Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV. Madimpo Online nao hawajabaki nyuma kwa kuletea ndege kubwa ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2018. Bwana, hii ni ndege ambayo Afrika imeonekana kuwa ni nchi ya kwanza kuwa na ndege kubwa kama hii, na ndege nzuri, na ndege ya kutoka kwenye Airbus Bombardier. Hivyo basi Watanzania inapaswa tujivunie na kuona kwamba Mheshimiwa Magufuli anafanya kitu kikubwa sana na cha maana sana. Ya, na imani kwamba wapo wengi ambao watakuwa wanaona hichi kitu, ingawa kuna wengine watakuwa hawaoni sababu kuna jua upinzani, lakini kwa kitu hiki lazima tumsupport Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hebu tusikie nini kitachoendelea hapo. Ila mapokezi wa ndege na ndege ishafika.
Kutoka abiria 3,000 kwa mwezi hadi 36,000 hivi sasa. Tutazungumzia idadi ya abiria kufikia milioni 4 katika kipindi kifupi kijacho. Hii ni Dodoma. Hii ni Dodoma, hapa kazi tu. Kama unavyoona ni Dodoma, hapa kazi tu. Kazi ya kodi zilizosimamiwa vizuri, lakini uzalishaji wa wakulima na wafanyakazi wa taifa hili. Shindwe nini? Tunaye kiongozi shupavu, kiongozi anayesimamia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya watu wote. Tunaona kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ni wasaa wako wewe Mtanzania popote pale ulipo. Tafadhali Ana Kwambaza, kama unanisikia unaweza kuendelea na matangazo haya.
Naam, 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 naam. Hilo ndio tukio ambalo tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana hivi sasa hivi. Ndio lile heshima ambapo ndege inamwagiwa maji, inapita katikati huku inamwagiwa maji kana kwamba mtoto anaoga. Karibu ndege yetu, karibu kwenye ardhi ya Tanzania na fika nyumbani. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, hii ndege ndio ile iliyopewa jina la Dodoma. Dodoma hapa kazi tu, ambayo ni lengo ambalo ni moja ya mikazo ambayo rais amekuwa akiatilia. Na Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa hiyo imepewa jina hili kutangaza jina la Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo popote itakapokuwa ikipita, ndege hii itakuwa ikionekana hilo jina. Kwa hiyo kila mtu atajiuliza ni nini, kwa nini Dodoma? Basi ndio makao makuu ya nchi. Basi hata mtoto mdogo ataweza kukumbuka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ndio mwali ashafika Mafuru.
Mwali yuko ndani tayari, mwali yuko ndani, watu wanafuraha. Naona jukwaa kuu pale, tabasamu limesheheni. Rais Magufuli, makamu wa rais, lakini pia spika wa bunge. Dodoma hapa kazi tu. Airbus A220-300 tayari imeshatua. Furaha ya Watanzania waliojihudhurisha pahala hapa ni ya kipimo kikubwa sana, watu wakifurahi, wakishangilia, ukiona watoto nao wakibebwa na wazazi wao katika mabega ili waandikishe historia ya kwamba nasi siku ile tulikuwepo, hata wajapokuwa watu wakubwa ama watu wazima waseme nasi tulishuhudia kwa macho yetu kwenye mabega ya wazazi. Mdogo mdogo wanasema wenyewe ina.
Ikiwa inapeperuka vema kabisa. Tukumbuke wenzetu wa Tanzania walioko kule Ghana, Accra, walifika pale. Naona pia Rais Magufuli pale anaoneshwa, anapongezwa kwa kazi ambayo amefanikisha mpaka kufikia siku hii ya leo, mgeni akiwa ameshaingia katika malango, geti ameshafunguliwa na tayari yuko katika korido zetu za hapa nyumbani Tanzania. Inaonyeshwa vyema kabisa Dodoma, hapa kazi tu. Hapo awali ana ilikuwa ilibainika kwamba ni Ngorongoro, kumbe alitua hapa ni Dodoma. Ngorongoro tutamkaribisha panapo siku nyingine, panapowahi na majaliwa. The Wings of Kilimanjaro. Haya ni mabawa ya Kilimanjaro yakiendelea kupepea katika anga mbalimbali la dunia hii.
Na Mafuru, umesema, umetamka neno hilo the Wings of Kilimanjaro, ikanikumbuka ujumbe ambao kampuni ya Airbus iliuandika wakati ule ambao ndege hii ikiwa fanywa mazoezi juma lililopita kule kwao, wakaandika kwamba ni baridi sana pale Montreal, lakini twiga wa Tanzania hahofii, hahisi baridi
Haisi baridi, akafika kwamba hana wasiwasi yote kwa hiyo akawa anapiga safari zake kama kawaida. Amefika pia hapa kwenye jua, hana wasiwasi. Twiga ameshafika, mambo yako vizuri kabisa, na naona taratibu za kwa ajili ya crew iliyoko kwenye ndege.